Kuja na afande amekwambia umsubiri hapa, ameingia ndani.
Eh, kavaa suti hivi, mshikaji fulani hivi. Yaani kaniambia yeye ndo mwenye hii nyumba. Kwa hiyo nikakaniambia nisubiri hapa. Yaani kaingia chooni sasa toka muda ule mpaka saa hizi. Yaani niitie nimwambie bwana yule kijana yupo.
Bro, hii ni njia watu wengi wanapita huku, sio chooni. Choo kipo ndani. Kama huyo mtu wako amekwambia umsubiri hapa, ameenda chooni na amepita huku. Hii njia bro, watu wengi wanaibiwa kwa staili hizo.
Yaani wewe pia kavi ndugu yako kavi mnafanana hivi.
Kaka, hapa mjini kila mtu na kazi yake, sijui unanielewa? Hemu stuka mzee, ushaibiwa, unakwama wapi? Wewe mwenzangu umetokea sehemu gani?
Natoka Makurunge, Bagamoyo ndani ndani.
Ah, ndo maana ushapigwa ndugu yangu.
Yule ni officer kabisa hivi kweli yule wa kunibia mimi?
Ofisa kitu gani hapa mjini kila mtu na kazi zake mzee.
Sekeseke kwa majirani zangu, dukani na kwa rafiki zangu, kila mtu anasikia na bado najaribu kuvumilia, nikisali usiku upite bila kelele. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu, acha dunia ichukue.
Umesikia? Yaani mimi kama pale pakiwa hapajapendezwa na wewe, naweza nikakupeleka sehemu nyingine. Mimi nina sehemu eh.
Bandala, hebu ngoja kwanza nikuulize swali. Wewe toka tulipotoka mpaka huku tunakoenda, mbona hatufiki?
Sasa ni dalali. Mimi na kitu gani? Mbona hivi? Kila mwenye ndevu ananidekea mimi, nyumbani nadekewa, hata wateja nao wananidekea.
Mimi sikudekei, mimi ninachokisema, tazama njia ambazo tumepita toka tulipochana na yule ndugu yako, sijui kitu gani, sijui Mkongo, sijui Mtanzania yule anazunguka. Wewe umenizungusha, wewe umenipitisha wewe mpaka hapa tulipofika. Hatufiki, na huku njia naona kuna vichochoro tena mpaka nije nikabu. Kama nakaa bure bwana. Wakati mimi naenda kutafuta chumba na nalipa hela yangu.
Unayetembea ni wewe peke yako au tunatembea wote?
Hata kama tunatembea wote, wewe umbali huu wewe umeuona, lakini
Ukiwa una maana gani yani?
namaanisha kwamba ni mbali hatufiki.
Bwana, hebu nikwambie kitu kimoja bwana. Hii ofisi kama ofisi zingine, au sio bwana?
Mhm.
Kwa kama ofisi kama ofisi zingine tunatakiwa tuheshimiane. Sema utofauti ni kwamba hii ni moving office, ofisi inayotembea, walking. Sawa? Kwa kama ni ofisi inayotembea tuheshimiane. Mimi sipigwi kiyoyozi, natumia nishati, natumia nguvu, natumia maarifa vile vile. Kitu chochote kinachofanyika kama hiki ni maarifa yanatumika, sio kwamba kuruputi ndani. Kwa hiyo unatakiwa uheshimu kazi za watu bwana. Nimekwambia sio mbali sana kutoka eneo hili tulipo. Hapo baada ya kona ya kwanza ya pili tunaruka mfereji fulani, kuna nyumba ina uzio mkaa nje, kuna bendera ya mjumbe, ndo hapo tunakuwa tumefika pembeni yake. Sasa wewe tena tumeshafika hapa unaanza kuleta complain. Kama unatembea peke yako rafiki yangu.
Nani we dada? Dada, dada. Dada, njoo kidogo tu. Wewe mbona wewe mwingine mpita pale wewe ndo. Sasa mambo.
Safi.
Jina langu naitwa la Pepesha Mkongo ndele atokea Kinshasa. Na nataka tu kusema kitu moja kwamba umekutana na Functions, kitu moja bahati. Sisi kwetu Kongo inaitwa bahati. Yaani kama mtu anakala hivi unakutana na mtu ambaye hujawahi kukutana na yeye, unaweza kusema ni Functions. Mimi natoka Kongo, Kongo kwetu kwa maana nakala sisi familia yetu yote matajiri. Matajiri kabisa. Kama nashika TP Mazembe babangu ndo ana control matimu yenyewe. Katunze ndo mwenyewe babangu wenyewe mwenye timu. Kama unashikia wale mabosi wakubwa pale Kongo, anatajwa na majimbo ya muziki wa Kongo, familia yetu. Tuko na mabahati. Na asha na vile Mungu ametujalia sisi tunakuya hapa Tanzania pia. Tupo tunakutana tu vyetu pia mengine mafamous. Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Kivuruge.
Akivuruge. Mama na ngai. Ozali kitoko tu masi mama na yo. Mama, yee. Eza mafofofo kama mama na ngai ozali kitoko makasi. Mwasi na yo. Mama mama mama. Ya jina yako yenyewe inaitwa Kivuruge. Ndio umenivuruga sasa hii. Venye nakutizama tena azidi kunivuruga. Gusha mapigo ya mbio yanavyokwenda moyo.
Ona utani.
Mama ya. Sasa dada yangu tuachane na wajua mimi bana mkoa hapa Tanzania hapa. Venye nakuya hapa Tanzania afike kwa ndugu yangu mmoja naye ni famous hapa. Ni dada yangu ameolewa na mtu mmoja hivi ambaye ni famous Tanzania bana mjua huyo. Ni dai. Ndio nakala kwake hapo. Ako anasema nakala mutai hapa hivi pale mbele pale njia moja ananichanganya hivi. Kama unaweza kunielekeza hapa itakala bie. Na huyu shemeji yangu anaitwa
Nani?
Shemeji yangu anaitwa nani huyu nani huyu nani au shemeji nani afu ni dai ni nani Ashan Dai.
Oh, Hassan Dalali?
Ndio shemeji yangu hapo yenyewe.
Mimi namfahamu.
We mama na ngai. Unaweza kunielekeza venye nakala?
Sogea hapa kidogo. Umeona njia? Unaingia hapo kulia. Kwa mbele hapo kuna kimnazi, kuna geti jeusi. Hapo hapo umefika.
Wakati unanigusha hapa wewe wa moto.
Wewe toka umeanza kuniambia hapo kwa mjumbe, si umeniambia muda mrefu.
Bwana sikia basi. Nipe 5,000 yangu.
5,000?
Kwa sababu mimi service charge 10,000, ushanipa 5,000 nimalizie 5,000 yangu.
Wewe si nilishakupa shilingi 5,000. Mimi nitegemea unirudishie 5,000 yangu kwa sababu hatujafanya kazi yote, chumba chenyewe sijakipata. Wewe unatakaje shilingi 5,000 nyingine?
Basi kana hiyo 5,000.
Sasa sikiliza.
Mimi narudi.
Yaani sikiliza.
Mimi naondoka.
Sasa wewe unaondokaje kati chumba hatujapata ndugu yangu?
Sasa nini sasa? Kwa nini unahangaika? Kwa nini usitulie sindano itakatikia unavyohangaika? Kwa nini usitulie?
Kwani kuna umbali gani?
Tumebakisha safari kidogo tu hapo kama hatua kadhaa. Tumekwambia kama mtaa wa tatu kutoka hapa.
Basi mimi tunaongea kitu kimoja. Ukikata kuna ya kwanza ya pili, hatujafika, mimi tumeachana.
Sawa, unanipa tu 5,000 yangu naendelea na maisha yako.
5,000 sikupi, wewe unarudisha ya kwangu.
Vipi bwana? Hizi kazi kama kazi zingine bwana.
Twende. Sasa wewe ndio hivyo Sasa muda mrefu tunachukua hivyo kweli?
Usidharau kazi ya mwenzako.
Familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu.
Asante.
Mjengo ndio huu sasa.
Familia ya mke wangu, acha dunia ichukue.
Mwanangu umetisha. Dalali hapa umetisha. Yaani mimi nilikuwa nakuchukulia dalali ovyo ovyo, nyumba kali mwanangu.
Ulivyokuwa unanilingia lingia mle njiani, ningekuacha kweli, ningemleta mtu mwingine kwenye mali.
Sasa kitu ambacho nilikuwa najaribu kukiangalia ni hili reservoir water tank.
Umesikia? Mimi kazi nina uzoefu nayo miaka 3,000 nyuma before Christ. Enzi hizo mtoto wa Dandu wa Jaffa, Sugu hajatoa albamu Bonlove amjui falsafa. Enzi hizo msanii kuingia kwenye show analipa mlangoni. Nani Profesa Jay anajiita niga. Zamani hiyo, enzi za Sungura Tope, enzi za Msini Kweusi. Hatari, askari wanavaa bukta. Tanzania inaitwa Jamhuri ya Watu wa Tanganyika, haijaungana na Zanzibar. Mimi nina uzoefu huo. Twende ukaone mazingira mengine huko.
Hapo umetisha.
Alafu kitu kingine wewe.
Hiyo 80,000 yako ndo upate hii nyumba nzima eti stand alone uipate kwa 80. Unakaa na watu wengine, wewe umetaka chumba sebule master, si ndio?
Ndio.
Twende ndani ukaone.
Sawa.
Si unalipia leo leo?
Nalipia leo leo.
Safi, twende.
Umesema kuna gate jeusi.
Eh, kuna kimnazi hapo, kuna geti jeusi hapo.
Sasa sisi wajua Kongo ambavyo tumelelewa wenyewe tu na baba yetu huko tumekuwa, kwa sababu sisi ni matajiri. Na tunatoka Kongo tunakuja Tanzania hapa, tunaambiwa kabisa Tanzania bana, kama wanafika pale kufagia bue kutupa taka na hela. Sasa ikiwa kama kufagia bue tu kutupa taka ndio unatupa na hela, basi hata vitu vyote vinafanyika kwa mapesa. Kwa hivyo nikaona hapa, kwa sababu umenielekeza hiyo njia yenyewe, shika hapa, itakunywa hata maji. Hiyo maji tu.
Na hela tena?
Ah, maji tu kwa juu umenielekeza manjia. Asha ikiwa tu nimekwambia kwamba hii ndo Dar es Salaam yenyewe, kufagia bue kutupa taka na hela. Wewe umenionyesha manjia. Kwa nini nisikupe maji hapo ukapata ukakata makiu? Nakwambia sisi kwetu matajiri.
Unaonekana.
Na Kongo kama unajua venye madini yako mengi. Sisi ndio tuna control, tuna mgodi yetu. Mgodi yetu sisi tupo wenyewe kabisa, mgodi yetu wenyewe. Basi sawa dadangu, tutashuku nyingine.
Unaweza kanipa namba?
Ya tele. Mama nangai.
Bwana, naomba tu.
Lete ni nini? Shishi bana, Mungu ametuzalia na mabahati ya Tanzania hii yetu. Tunakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuprotect madini hapa. Na baba ameniambia anataka afungulie bendi ya muziki hapa hapa.
Asante.
Unaweza ukatelee tu muda yote. Jina shi nimekwambia hapa maisha yetu la pesa Mkongo.
Haya. Haya.
Mama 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 mama. Yee! Kivuge. Kivuge mtoto mama na ngai mazari kitoko makasi. Sama fofofoka. Zotala. Zotala mama na ngai. Mama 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 mama. Shishi kwetu mtoto mfupi mdogo kama yule venye na vimba venye hivyo. Tulikuwa tunamwona Jolie Bebe. Ni Jolie Bebe mtupu kama namuona Kivuge. Mama. Ai. Hapa ajima ni motele ndugu yangu. Mapika bamba shishi namwambia kabisa nimekutana na Jolie Bebe kutoka Tanzania, hiyo jina yake aitwa Kivuge. Ma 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 ma. Fantations.
Mbea nyumba nina moyo mzito,
Chumba ndo hiki.
kila siku mishinikizo,
Kama Bellingham.
Umetisha mwanangu.
Familia ya mke wangu hunikalia kifua, hunipima kwa macho ya mashaka,
Hiyo rangi ni ya mafuta hiyo. Kwa hiyo hii hapa hata ikichafuka unafanya unafuta uchafu unatoka. Mwendo mdundo, mwendo mchibuyu.
inanitesa, inanicha.
Umetisha mwanangu. Umetisha. Yaani nyumba kali mbaya mno yani.
Sasa hizi tiles hizi wala huna haja ya kapeti. Tiles zenyewe zinajieleza, zimepangiliwa vizuri kabisa na gypsum imetulia. Yaani safi na salama.
Alafu bwana dalali, kuna kitu hapa sijakiona. Tulikuwa tunaongea kuhusu choo. Choo kiko wapi?
Choo kipo wewe. Sasa bila choo mtu utashushia wapi mizigo yako? Hapo kwenye korido hapo kuna choo, hata utumii nauli, sio mbali.
Muda ambao unaniambia choo kiko ndani, nikajua master.
Ah, chumba master. Ah, alafu huo ni utamaduni wa wazungu. Umeelewa eh? Wao kule makwao kule Ulaya hakuna nyoka. Nyoka tunao huku Afrika. Unapochimba chemba, chemba sio chemba ya mahakama, yani shimo, unapolichimba hivi linafuga wadudu tofauti tofauti, wakiwemo na nyoka, viatu, sio viatu vya kuvaa, viatu yani chatu mmoja, viatu wengi, viatu wanakopa humo kwenye chemba. Nimeona ni vizuri wewe upate chumba cha hivi, choo kipo kwenye korido, kwa sababu chatu au wadudu wadudu wana tabia ya kutafuta tundu. Haya, wametafuta tundu, wametokea kwenye tundu la choo, wanafika chumbani kwako, haijawa hatari kwako hiyo? Ni hatari, umeona? Kwa nikaona wewe kichumba kitakufaa, unalala vizuri kabisa, salama na uhakika. Afu hata utumii nauli ya kwenda chooni.
Sasa bwana dalali, kuna kitu hapa nataka kukuuliza. Mbona sauti yani kama tukiongea inajirudia?
Ah, kwani hiyo si kawaida chumba kikiwa kitupu hivi? Kusikia mwangu ni kawaida, huo unaitwa mwangu. Kuna msemaji mmoja zamani kidogo alikuwa timu B kaenda timu A, Alikuwaga anaishi na mwanamke yule mwanamke msemaji alivyojipindua akaondoka, mwanamke akamuibia vitu vyote ndani ya nyumba, kiasi kwamba msemaji karudi hivi chumba chake kakikuta kitupu, akifanya he, sauti inajirudia he he.